The internet doesn't forget. I hope it doesn't forget where I started. That's my feeling. Na vitu nilihama actually na jiko ya mum na makaa. Hi guys, welcome back to my channel. In case you're new here, my name is June Waringa. I am born of God, and today's story time is a journey of how I moved out. And trust me guys, this is a journey of faith. Kama unataka kuhama na hauna faith, manze, all I'm going to tell you is how God literally held me even when I didn't see it, even when there was no possibility. So nitawaambia venye nilihama, venye nilifanya kila kitu. So if you're interested, kindly do sit down, subscribe, like, and even share the video to your friends, sisters, and whoever. Sawa sawa. Aya. So nakumbuka last year around uko ma October, September, November, December, juu nilikuwa nimemaliza my exams, and I was like, because I won't be able to graduate on December, I knew I was going to graduate the next year, which is this year, 2024. And so there was nothing I could do. Nikakaa hivi nikaanza kujiuliza nitafanya nini. I'm a makeup artist, but it's not every time you get calls from people who want to get their makeup done. So I had to find a way to find money. Na nakumbuka nilikuwa nashindanga nikijiambia nataka kuhama, na najua sina finances, but I really wanted kuhama. I really wanted to start life. I really wanted to know how it is kukaa peke yangu. Like, acheni niwape a short story. Kuna time nilijiambia, I don't know which year it was, but I think maybe 4, 5, 6 years ago, nilikuwa najiambia that mimi by the time naolewa nataka kuwa na a period where nimekaa peke yangu. I know how it feels to bring food on the table. I know how it feels to pay my rent. I really didn't want to miss that season in my life where I've ever paid rent, I've ever found food to eat, I have yani those small, small achievements. So that is a stage I really wanted to have in my life. And that was a short prayer I made that before niolewe, nataka kujua kukaa peke yangu, nataka kujua ku earn money on my own, nataka kujua hiyo yote. So if your desire ilienda ikibuild up, ilienda ikibuild up, and venye 2023 ilifika, deep down nilikuwa na feel like it's time. It's time for me to move out. It's time for me to really actualize that desire I have been having. But remember, mi ni makeup artist, I don't get calls like all the time. So I had to find a way. Na nakumbuka hiyo season kuna time tulikuwa tunashinda tukivisit akina elders wa church, their wives, and we would go for these sessions, me and my friends, ladies, and tungeenda kufunzwa mambo na godly dating, godly marriages. So we had formed like a small team of like 4-5 girls where we would go, tunaenda tunajengwa. Na nakumbuka one time tulienda hiyo meeting, and tulikuwa tumeenda kwa the wife to elder wa church ya nini, church yetu. Na nakumbuka that day the elder was present and he told us something. He told us there's a difference between somebody who prays to God for job and just sits there and wait, na kuna difference between ya huyo mtu na mtu mwenye anaomba God ampe kazi, na after ameomba ana take hiyo 100 bob yake, anaenda soko, ananunua matunda za 100, anaziuza, anapata profit ya 200 na anaenda nyumbani na 300 yake. And alikuwa anatuelezea that nini, it's not bad to pray, but even as you're praying, do something. Do something as you wait for the Lord to answer you. And na alikuwa anatupea journey yake venye yeye alikuwa anauzanga hizi stuff, mamatunda, angeenda anauza na jioni alikuwa anapata ana make profit. So alikuwa anatushow it is good to pray, but if you pray and you're out there trying to find ABCD with your small money, ungerudi nyumbani with a profit of 200, 300. Na alikuwa anatuambia usiache mtu akudharau na hiyo kazi kidogo unafanya. So Kai, I thought I wasn't recording. So I really grasped whatever he was teaching us. And so I took a step of faith. And I remember mimi Mimi Jude nikaanza kuuza melon. Nakumbuka hiyo day, ilikuwa, do you know where you una feel I need to do something? Hiyo time nilikuwa kwa sister yangu. I was feeling like I need to do something. Na nilikuwa na 500 Kenya shillings only. That was the only money that I had. But deep down I was feeling I need to start a job. I need to find a way to start having money. And because nilikuwa na feel kuna pressure, kuna anxiety ndani yangu, nikakimbia church and I prayed. I prayed, oh my God, I prayed. And while I was praying, nilikam kurealize there's a way God speaks to me, and he speaks to me most of the time when I'm praying. And that day akadrop scripture kwa heart yangu yeah, the four men with leprosy. They were discussing amongst themselves, wakisema wakibaki hapa watakufa, lakini wakienda there's a possibility ya wao kutokufa ama wao kukufa. So they chose kuenda kwa hii journey yenye iko na two probabilities. Na while I was praying, God alikuwa ana insist kwa heart yangu that if I do not do anything, there won't be any results because I have not done anything. But if I start to move, there will either be two results. Number one, naweza make it. Number two, naweza kosa ku make it. But how will I know kama nita make it if I have not started the journey? And so I knew that I had the backing of the Lord, that I was not on my own. This is last year, 2023. And so I took my 500 Kenya shillings, nikaenda soko ya Makongeni, nikanunua buckets mbili, a big one and a small one. And I was like, hizi zitakuwa za kuuzanga melon, ama after a while nikitaka kuuza mananasi nyingine melon, ama melon na njugu. Like guys, I was so ready. Nikaenda sokoni, nikazunguka guys, nikazunguka around BAT, around Posta, nikiuzia watu melon. Guy, bucket haiishi, but naenda tu. And within the first day, after a few hours, 3-4 hours, melon zangu zikaisha na nikapata profit yangu ya 250. And I told myself, hapa sikuli hii, nitakimbia nipelekee bishop my first fruits. So hiyo time tulikuwanga na crusade, nikagojea crusade isha, nikakimbilia bishop, nikamwambia, "Dad, I started a melon business and here is my first fruits." And he prayed for me and I began that journey. So hiyo Sunday, after church, nilikuwa naenda na buckets zangu za melon, nasimama hapo nje ya gate. And the church supported me, guys. Church is family. They really walikuwa wananunua, bucket inaisha, wananiambia endea ingine. Nakimbia soko, naenda najaziwa kwa barabara, because on Sunday watu wa melon hawauzangi sana. So ulikuwa unapata like ni kama hakuna watu, ni mimi tu nauza melon on Sunday. So nilikuwa naenda nikiuza, nauza, nauza, nauza. But the time nafika church, like bucket iko nusu, watu wa church wanamaliza. Like guys, biz ilikuwa inajipa. I really don't want to spend a lot of time hapa. To fast forward, ikafika time, of course, kwa kila biashara kuna siku za ups na downs. So light inaenda chini, so ukiona kunaanza kuwa na giza, nini imeanza kuwa blurry, please don't mind. So ikafika time, venye kila biz inakuanga na ups and down, biz yangu ya melon ikaanza kuwa na ups and down. Na nakumbuka kuna time nilikuwa nimetembea hadi Kisii ya Makongeni nikiuza. People weren't buying. Guys, nilikuwa na feel kulia, nilikuwa na machozi, na kama mimi nimechomwa na jua, nimechoka mkono, 'cause zimejaa, a whole bucket imejaa. And nilikuwa nasikia vibaya sana because watu hawanunui, zimeanza kuhoha. So nilikuwa nakaa mahali najificha, nakula, nakula zenye zimechomwa na jua sana, nakula, nakula. And that hiyo ni after a month or something, na nikaanza kuomba, nikaanza kuambia God, "God, umeona that I am not lazy. I really want to start my own business. And venye hii biz ya melon inanichokesha, and si ati sitaki kufanya kazi. God, you see, nataka kufanya kazi, but this is the kind of work I want. I want a kind of work where clients are coming to me, not me going to them, not me going begging, utanunua melon, uta, you know, zile siku mbaya, unajua sometimes unakuanga emotional hadi una forget the times zenye clients wangenunua kama 10, yani wangekusupport. But I started to make that prayer.
So while as I was making that prayer, nikaanza kuimprovise what else can I be selling. Nikaanza kupika hadi njugu. I have never cooked groundnuts before. But hii story ya kutafuta do ilifanya nijifunze kupika njugu. So nilikuwa nashinda 2 hours kwa gas. You spin them, spin them. Ulikuwa unachoka huku, huku na huku because you're spinning ndio zisiungue. Sometimes zingeungua, but nilikuwa determined lazima nihame next year. January lazima nikuwe nimehama. So nikaanzanga kuuza melon na njugu. So ningetembea kwa barabara, nauza melon 10, njugu ya 10, and business ilikuwa inaenda poa. Nikipata pesa nilikuwa ninazisave. So I was stocking up my money, stocking up my money until nini, fast forward to next year, ilikuwa time ya mimi kuhama, and nilikuwa nimepata some money around 4,000, 5,000 hapo hivyo. So ujue ukitafuta nyumba lazima ulipe deposit, and nilikuwa nataka kukaa bed sitter, but the money I had was too small. It was too small for me kukaa bed sitter, so I had to go kwa single room. I had to accept the money I had wasn't enough. And remember, I had made a prayer last year, 2023, nikiambia God, mimi the coming year, I don't want, Lord, you have seen. You have seen, it's not that I'm lazy. I want to work, but I don't want to sell melons anymore. I don't want to sell groundnuts anymore. Me, I want a job where clients will be coming to me. So nikatafuta nyumba side za Kiganjo, side za Oasis na side za Kisii. So kwa Kisii nikapata a good single room. It wasn't perfect, but it was good for a start. And nilikuwa places niliona bed sitter, but prices zenye naambiwa, it's not something I have. Mind you, in my mind nilikuwa najua nikihama naendelea tu na bizi yangu ya melon na groundnut. So sikuwa nataka kujiweka position yenye najifinyililia that I'm working for rent. So I had to understand where I was, and nikaenda na hiyo tu, nikachukua hiyo nyumba ya 2700 single room. Nilihama, kuingia ilikuwa 5900, 27 deposit, 27 rent na 500 deposit ya maji. So mi nikahama. Sikuwa nimepata the full amount actually. Nakumbuka nilipanga 4500, then nikaendelea kuuza melon melon. By the time next year inafika nikajazililia na nikahamanga date 6. So siku ya kuhama sina transportation. I have used all my money to pay for deposit, rent na deposit ya maji. So I didn't have any penny. That's why friends, manze, marafiki ni very important. My friends from church, they stood with me. Nikakujua usiku na gari yao, nika pack vitu zangu kwa gari and nikaenda kuanza life. Na nikianza life sikuwa na food, so nilitoka mam unga nusu, nikatoka mam mchele vikombe sijui ngapi tatu, nikawatoka sukari. Okay, sikuwatoka, they knew. Nikachukua kachupa nikaeka kamafuta kanafika nusu hivi, so I knew niko na food ya wiki mbili, wiki tatu hivi, 'cause I'm alone. And nikaenda kuanza life, tukafika safe and sound and everything, and the journey began. So nilihama January date 6. January date 7 naenda kuchukua bucket yangu ya melon, nasikia God, naanza safari ya kwanza kutafuta clients tena. God, I'm not ready for this. I'm not ready for this. Akinisaidie, I'm not ready. Na hadi nilikuwa nalia, nakumbuka nilikuwa natoka nje, naona cause Makongeni, because ni biz inafanyikanga sana, ungeona watu tu na buckets zao za melon. So nilikuwa nawaona, mi nawafeel cause nimekuwa hapo na feel mtu venye anachoka. Msi nilikuwa napata sunburn, nikakuwa mweusi, like I was dark, nilikuwa gosh guys. So I really desired to work, but I was telling God, I just want a job where clients would come to me. And on January date 9, I just dressed well, nikatoka kwangu, nikaenda. I'll make sure guys nimewekea clips ya single room yangu venye ilikuwa inakaa.
My bed used to be here, ndio hii, ni venye tulitoanisha jana usiku. Nikarembesha ako ka curtain, hakuna dirisha nyuma, it's just to make the house look beautiful. Then nika make the front of the house look beautiful. This was my makeup desk. Nilikuwa naeka makeup zangu hapa, novels zangu hapa na vitabu zangu za kusoma and everything. And this was my kitchen place. Yes, mtungi, bananas pale, ilikuwa na vyombo, ni venye ziko pale juu ya gas, nimeziosha saa hii, dustbin yangu ndio ile. Na sasa nilikuwa naeka viatu zangu this corner. And then suitcase zilikuwa zinakaa hapa, hii ilikuwa inakaa hapa, but hii ya chuma ndio watu wasiione, nilikuwa naiweka chini ya bed, juu bed ilikuwa hapa, pamoja na buckets zangu za maji zilikuwa zinaekwa chini ya bed, 'cause maji inapoteanga weekend. Yeah, so this is where I started life, guys. So hiyo date 9 nikaenda, and I was just seated there. And the previous day before date 9, hiyo ilikuwa date 8, a friend of mine, nakwambia mambo ya God, a friend of mine anaitwa Juma Prudence, and she has a channel, by the way, I'm going to link her channel name hapa ndio mwende msubscribe, support her. Akakujanga by the way, akanicall akaniambia amesikia kuna job fulani hapo. Mind you, hajui natafuta job, hajui hata nimehama, hajui hata nilikuwa nataka biz, hajui any of that. Akanicall akaniambia anatafuta mtu wa makeup na nails. So me, I knew makeup but I didn't know how to do nails. But because mnakumbuka video zangu za kitambo nilikuwa najieka tu zile nails za 50, nilikuwa nazishape supu, napaka glitters na napaka ka top coat ka nail polish, na nilikuwa nakaa ni kama nimeka tips na zilikuwa tu za kujieka. So nikaenda hiyo day, huyo madam hakukuanga. So date 9 nikiwa church nikasema let me go, because actually alikuwa karibu na church yetu. Nikasema let me go, let me go, labda leo ako available. Nikaenda nikampata na akanipatia interview, akaniuliza kama najua kufanya nails. Mimi nikamwambia najua tu filing. The rest I don't know. I don't know mambo na art, I don't know, sijaipaka gel, najua tu kupaka polish, but of course ni the same procedure, but unaona gel na polish, so sikuwa sure kama nita make. So mimi nikamwambia I'm only good at filing, makeup ndio ninajua. So akaniambia anatafuta mtu mwenye atakuwa na deal place ya makeup na nails na pia kumwangalilia boutique yake, because it was a combined workspace. So akanipe interview nifanyie watu wao kazini yake, sijui kama ni kazini yake ama ndio nani, nimfanyie makeup. So nikaanza kumfanyia makeup, and venye nilimfanyia makeup ikatokeanga very cute. Kwanza the eyeshadow, she really loved how I did the eyeshadow. I'll place the picture hapa muone venye ilitokea. And because of that interview I passed. Akaniuliza, when will you start the work? And I told her, let me start tomorrow so that I celebrate today. So I started work officially on the 10th of January. Na nilihama 6th of January. So guys, hivyo tu ndo nilipatanga pesa zangu za kulipa rent. Hivyo tu. God alinipatia job. Yani God alikuwa anangojea ni move out. So guys, I didn't have things. Sikuwa na kitanda. Oh, kitanda nilikuwa nayo, pole. Sikukuwa na gas. Sikukuwa na vitu. Nilihama actually na jiko ya mom na makaa. Hata sijawahi pika. That first month God alikuwa anatuma helpers wenye alikuwa ananipe food. Kuna mtu alikuwa ameweka a very heavy burden, sitaja jina juu hata kubali. Alikuwa anasema nitakuwa naendea lunch kwake, atakuwa ananileteanga lunch job na nitakuwa naendeanga supper kwake. A whole month, guys, a whole month. Alafu niambie hiyo sio God. So God backed me up. Sikulala njaa, nilikuwa ninakulanga, sijawahi fukuzwa kwangu. So nimeishi hiyo single room for the last 6 months, from 6th of January to the 4th of July. 4th of July ndio nilihama nikakuja huku bedsitter. That is my story of how I moved out, of how I started life. I really hope you enjoyed. I really enjoyed. I hope mmelearn. I hope, because sikuwa nime write everything down. Nimeisema tu very raw, unplanned, but I'm pretty sure mumeweza kumark the journey, the steps of how I ended up Here. So story ya single room to bed sitter is a story for another day.
Na mimi ndio kutoka single room kwenda bed sitter.
This is part A of how I moved out from home. Bye guys, I love you so so much.